Wa maji wastage ni 30%. Kwa hiyo 65% inayopatikana tena kuna wastage, si ndio dada? Tena kuna wastage. Kwa hiyo production ipo chini lakini bado kuna wastage. Sasa kwa nini tuko hapa? Tuko hapa eneo la Mzakwe kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha maji ya Dodoma kwa sasa. 90% ya maji tunayotumia Dodoma yanatokana na chanzo hichi cha Mzakwe kwenye bonde hili la Makutopora. Lakini tuko hapa kuna mitambo ya TANESCO inayozalisha umeme unaowezesha visima vya DUWASA viweze kufanya kazi. Na kwamba kumbe 90% ya hayo maji ikitokea mushkeli kwenye visima, kwenye transformer na mitambo ya kupoza umeme ambayo iko hapa, maana yake maji Dodoma yatakuwa hayapo. Sasa eneo hili mkiwa mnafuatilia mtakuta kwa miaka kadhaa hivi kumekuwa na changamoto sana za moto. Na mwaka huu peke yake kipindi cha kuanzia mwezi wa 7 tumekuwa na majanga karibu matatu hapa ya mito ya kuzima moto. Kwa hiyo tuliitisha kikao na mimi nashukuru sana hapa uwepo wa watu wa bonde. Mkurugenzi, tunakushukuru sana kwa uwepo wako na utayari wako wa kushirikiana na mamlaka zingine mbalimbali kwenye uangalizi pamoja wa hili bonde. Tulidhani tusiwaachie peke yenu kwa sababu sisi wote ni wadau na tuna maslahi mapana kwenye jambo hili. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyohamasisha na kutenga fedha nyingi za kujenga makao makuu ya nchi. Unaona miradi mingi inayotekelezwa hapa inahitaji maji kwenye kushindilia barabara, kushindilia uwanja wa ndege, ujenzi wa mji wa serikali kule na miradi mingine inayoendelea, yote inahitaji maji na rasilimali zingine. Lakini pia watu wengi wanaoongezeka Dodoma wanahitaji maji kwa ajili ya shughuli za domestic, matumizi ya nyumbani. Lakini viwanda pia vinahitaji maji na tunahamasisha uwekaji wa kwenye viwanda. Kwa hiyo yote hayo ukiyajumlisha, tunaona umuhimu wa kipekee wa kulinda kwa karibu zaidi na kimkakati zaidi miundombinu ya hapa Mzakwe pamoja na bonde hili la hifadhi. Kwa hiyo tulielekezana kwenye vikao, nashukuru kwamba wenzetu wa RUWASA walikuwa tayari kuchangia milioni 10 kwa ajili ya kazi hii, tuwapigie makofi. Lakini pia wenzetu wa TANESCO walichangia milioni 8 kwa ajili ya kazi hii. Kazi inayofanyika hapa ni kutengeneza barabara za kukinga mioto, ama kwa kigogo wanaita fire break roads. Kwa hiyo kama ambavyo mtaweza mkaona, tumeonyesha hii moja ya mfano hapa. Kazi itakayofanyika yenye sura hii itaenda kulinda mosi, hifadhi ya bonde lenyewe katika ujumla wake. Kwa hiyo wataalamu wameweka max, kila baada ya hatua ngapi kutakuwa na hiyo barabara na zitakuwa zipo ngapi hapo, ili kusudi moto ukitokea angalau uathiri sehemu moja usihame kwenda kwenye eneo lingine kutokana na kuwepo hiyo break. Lakini ya pili ni kuhifadhi na kulinda njia ya umeme. Kwa hiyo hapa kuna nguzo zinazopita za laini za umeme, na kwa sababu hiyo pia zitasafishwa kama sehemu ya fire break. Sasa tukiyafanya haya mawili, mategemeo yetu ni kwamba hata ikitokea kwa bahati mbaya kuna changamoto ya moto, ambayo pia sababu zake zinafahamika. Wakati mwingine wapo wananchi wetu wanakuja hapo wanawinda wanyama wadogo wadogo. Maeneo mengine sio tunaambiwa watu wanachoma si mkaa, si wanachukua kuni, wengine sio wanarina asali kwa njia hizo ambazo otherwise ni crude, kwa hiyo zinapelekea kutokea ajali hizo za moto. Sasa kudhibiti hali hiyo, tunadhani tukiwa na fire breakers, changamoto hii itakuwa tumeidhibiti kwa asilimia kubwa, na hata ikitokea kama nilivyoongea itagusa sehemu chache. Nishukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata mitambo hapa ya kuzima moto. Leo hii wenzetu wa zimamoto mara nyingi shida hii ikitokea wanakuja hapa, tunashirikiana nao, wanafanya kazi hiyo, na uwepo pia wa kikosi cha jeshi la Makutopora kimekuwa ni msaada mkubwa sana kupata nguvu kazi kwa ajili ya kuzima majanga haya ya moto. Lakini sasa hizi ni hatua za dharura za kuchukua. Hatua gani ya kuzuia ndio ambayo sisi leo tunajielekeza. Sababu Waswahili wanasema kuzuia au rather kukinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo kuja kuhangaika na moto umetokea tunakimbizana na nini? Na moto ni moto tu, unaweza ukazima huku, kumbe kuna mwingine unatembea chini kwa chini, sio kwenye manyasi hujauona, mtu anaweza akaungua, anaweza akapata madhara. Na mara zingine maeneo yanakuwa ni chepechepe. Kwa hiyo kuepuka athari zote hizi tumeona ni vyema tukaweka hizo fire breakers. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kwa ajili ya kujionea kazi ambayo imefanyika ya awali, lakini mitambo kwa ajili sasa ya kufungua, mpaka nimwambia wenzangu hatuwezi kutumia majembe kuweka hizo fire breakers. Kwa hiyo makatapila anakuja, naambia kuanzia saa 4 hii watakuwa wamefika hapa, kazi hiyo itafanyika, na mimi nitarudi hapa kujiridhisha kwamba kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana kazi hii isimamiwe vizuri.
Sehemu ya kuweka hizo fire breakers iweke katika namna ambayo pia itaweka uzuri au unadhifu wa eneo lenyewe. Tusiziweke katika namna ambayo ni hazard, ni shagala bagala. Ikae katika blocks ambazo zinaonekana vizuri hivi. Hiyo pia ni rahisi hata kupita mtu kutembea. Kama unataka kuja kufanya utalii, watu waje wafanye utalii. Iwe rahisi pia kuja kuservice miti tunayoipanda mara nyingi humu. Na miti ipandwe pengine aina tofauti tofauti. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais alipanda miti. Mheshimiwa makamu wa rais pia Mheshimiwa Dr. Mpango alipanda miti hapa. Kwa hiyo namna ya kuiservice kama hakuna njia za kupita za magari, za maboza na kadhalika, pia inakuwa changamoto. Kwa hiyo pia hizi fire break roads zitatusaidia pia kwenye service miti ambayo tunaipanda hapa mara kwa mara. Kwa hiyo niwaombe sana watu wa bonde, nyinyi ndio wadau wakubwa na ndio mwenye GN ya kusimamia hili bonde. Zoezi hili simamieni vizuri. Na mkurugenzi, mimi najua uwezo wako, najua utakuwa hapa full time na watu wako mtasimamia. Ili kusudi unadhifu upatikane, lakini pia njia zipatikane. Na wenzetu wa TANESCO, mimi nashukuru pia kwa kuwa hapa. Nashukuru pia kwa kuitikia rai ambayo nimekuwa nikisema mara nyingi. Hapa kuna nguzo nyingi bado za miti. Nafikiri maarifa pia tujielekeze kuzibadilisha tuweke nguzo za zege. Kwa sababu nguzo ya zege hata ikitokea bahati mbaya kuna moto, hatufikiri kwamba utakuwa mkubwa mpaka ufike kule juu. Lakini huko chini hatutegemee kuona kwamba nguzo hii ya zege itaungua moto nayo pia itaathirika. Kwa hiyo ni muhimu tukajielekeza mara zote sote kushirikiana kama serikali moja kwenye ngazi ya wilaya ili kusudi umeme upatikane, maji yapatikane, maendeleo kwenye jiji la Dodoma yaweze kupatikana.
Uokoaji wilaya Dodoma mjini. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa DC kwa kupata fursa hii ya kuweza kuongea na ndugu waandishi wa habari na mamlaka ambazo ziko hapa, wahifadhi wenyewe wa bonde, wenzetu wa TANESCO ambao wana miundombinu yao hapa, DUWASA ambao kuna chanzo kikubwa cha maji ambacho kina supply hapa katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaona fahari kwa hili leo lililolifanya, maanake ndio ushauri ambao tunauelekeza mara kwa mara. Kwa kifupi kabisa naweza nikasema ndani ya miezi miwili imepita sasa, au ndani ya mwezi mmoja, matukio zaidi ya matatu yanatokea, lakini tunajulishwa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, bana, kuna moto umetokea katika hili maeneo la Makutupola hapa. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa tunafika kwa wakati na kuweza kupambana na haya majanga. Lakini kwa nini haya matukio yanatokea? Niseme kwa kitaalamu, kwa sababu kama mnavyoona hii hifadhi kwa kipindi kama hichi cha kiangazi, hizi nyasi zimekauka. Kwa hiyo kinahitaji source ndogo tu of ignition ili moto uweze kukuwaka na kusambaa. Kama mnavyoona mwezi uliopita ulikuwa upande huu wa kwetu, lakini wiki tatu nyuma ukasogea upande ule mwingine. Kwa hiyo tayari hapa chakula cha moto kiko tayari, kinachohitajika tu source of ignition yoyote ili moto uweze kusambaa. Na vyanzo vikubwa ambavyo tumebaini, kwanza kabisa, cha kwanza kikubwa watu katika kunani kupata mkaa au masuala ya kulina asali au usafishaji wa mashamba. Ndio vyanzo vitatu ambavyo vinasababisha hii mioto ya hapa inatokea mara kwa mara. Sasa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukashauri kiutaalamu ili tuweze kukabiliana na hii kadhia ambayo inatokea mara kwa mara, ni kutengeneza kitaalamu tunasema hizo fire break au fire line. Hii itasaidia sana kwa namna moja au nyingine propagation ya moto inapotokea isiweze kuambukiza eneo kubwa lote hili la bonde la uhifadhi ambalo almost lina kilomita kama 300 plus. Kwa hiyo unaweza kuona damage ambayo inaweza katokea hapa. Kuna source kubwa sana wenzetu wa TANESCO na plant hapa, kuna source kubwa ya maji. Kwa hiyo ikitokea hii miundombinu ikiharibika, basi inaleta kadhia sana ndani ya jiji letu. Na sisi tumeelekeza kitaalamu at least tukipata mita 6 mpaka 9, yani ile mita za barabara, hii itasaidia sana moto ushindwe kusafiri kutoka pointi moja kwenda nyingine. Tunasema ile propagation ya fire inaweza isitokee kwa sababu hiyo ukikeep mita 6 mpaka 9 ni distance ambayo inafaa sana ule moto kushindwa kusafiri kwenda kuambukiza eneo jingine. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa rai kwa wananchi kuacha hiyo tabia ya kuweza kuchoma hii misitu. Wengine wanachoma kwa sababu tu yani bila shida yoyote, wao wanafanya tu hicho kitu. Kwa hiyo ni vizuri kutunza hifadhi ya eneo letu hili, maanake ndio mwisho wa siku tunapata haya maji ambayo yanaweza kutusaidia.